Ya Bwana ya kuelekea msalaba au kuendea msalaba. Kuelekea ni kuendea msalaba. Ndipo andike Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza
mpaka wa 10.
Amina. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Haya ndiyo maneno mazuri ambayo Yesu Kristo mwenyewe anayasema kabisa kabisa katika mstari huu. Ninashukuru katika kuendea hii sikukuu au tukio la Pasaka. Kwa nini anasema hatutamuona kitambo kidogo, alafu tena kitambo kidogo tutamuona? Unajua alikuwa na maana gani? Ndio maana nilitumia pale kwamba alicheza na saikolojia zao kwa kiasi fulani au na theolojia kiasi fulani. Manake alizungumzia habari za kifo chake na kufufuka kwake, kwamba bado masaa machache au bado siku chache anakwenda kukamatwa na kupigwa na kukataliwa na watu na kusulubiwa na kufa. Hiyo ndio aliyosema bado kitambo kidogo hamtaniona. Alipokufa akazikwa, hawakumuona tena. Hata wengine wakakusanyika wanafunzi wakajifungia kwamba na wenyewe watakamatwa na kupigwa kama Yesu. Wakajifungia ndani ya manyumba, wakawa katika hofu ya Wayahudi. Lakini bado kitambo kidogo tena mtaniona. Na kweli baada ya siku tatu Yesu alifufuka. Yesu alipofufuka wakamuona. Wakamuona wazi wazi, macho yao yakaona na masikio yao yakasikia Yesu akiongea tena kwamba kweli amefufuka. Haleluya, haleluya. Hivi ndivyo vitu ambavyo Yesu aliweza kusema na wanafunzi katika namna ya akili kidogo. Alafu alikuwa anawaambia mambo mengi ambayo wakati mwingine walikuwa hawaelewi, lakini wakawa wanaelewa kwa maana wameshajifunza, amewafundisha, na kwamba yale yanayokwenda kutokea watakuja kuelewa au watakuja kuhakikisha kama vile alivyowafundisha. Jamani, haleluya. Yesu aliongea haya yote katika sehemu hii ya sura ya 17. Ndio alikuwa anaongea na baba yake kwamba na kwa sababu hiyo hawa ulionipa nimewafundisha, wameshika, wamenielewa, wamejua kwamba mimi nimetoka mbinguni kwa Baba, wamejua kwamba mimi wewe ulinituma. Hawa sina mashaka nao, sina wasiwasi nao, nimewapima, nimewapa testi, wamefanya, wamefaulu. Nimewapa mitihani midogo midogo, Wamethubutu. Kwa hiyo hawa nimewaelewa na hawa nimeona kwamba kwa kweli wana kila sababu ya kusimama katika kile ambacho kinapaswa, ambacho sasa nitasimama kwa kazi iliyobaki ile ya mauti msalabani. Kwamba kwa sababu hiyo bado kitambo hicho ambacho ninakielekea, kitambo kidogo naenda katika suala la msalaba, kwa maana kupoteza uhai. Ndio namba tumepata kama kujifunza kwenye mambo 7 hivi. Jambo la kwanza anasema bado kitambo kidogo hamtaniona, manake kufa, kupigwa hadi kufa msalabani. Namba 2 anasema bado kitambo kidogo mtaniona tena, yani manake kufufuka, kushinda mauti, kushinda kifo, kushinda mauti. Yesu akafufuka siku ya tatu, yu mzima kama vile hakufa, yu mzima kama vile hakuwa kuzimu, yuko pamoja na wanafunzi wake akiwatokea. Namba 3 tunaona anaanza kuhakikisha kusema Baba, Baba, wale aliompa watayaona haya. Baba, wale wanafunzi wake aliompa watayaona haya. Amewafundisha, amewaelewesha na amekwisha kuwaambia, nao wameyaona haya tena, kwa sababu watamuona Yesu akifa na watamuona Yesu akifufuka. Jamani, haleluya! Watamuona Yesu akiwa hai tena. Namba 4, kwa kuwa wamefundishwa na kuyajua makusudi ya Mungu kwa mafundisho ya Yesu. Hawa wana siri, wanafunzi wamejaa siri za elimu ya ufalme wa Mungu kwa sababu Yesu amewaelekeza habari ya yote yatakayotokea na yote ambayo aliwaambia kwamba wakae katika mkao mzuri, kwa maana ya kwamba yale aliyowafundisha na aliyowaandikia yatakapotokea wakapate kuwa na nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata huko nyuma kwenye mstari, kwenye sura ya 16 alikuwa anawaambia pamoja na kwamba nawafundisha haya, haya ninawafundisheni ili muwe na nguvu watakapokuja kuwakamata ninyi na kuwapeleka mabarazani na kuwashitaki kwa ajili ya Injili, ili ninyi mkapate kuwa kisaikolojia mmekwisha kuimarika, mkapate kuwa katika namna ya kisaikolojia kwa neema ya Mungu, kwa maana ya kwamba ninyi si wa ulimwengu huu, ninyi si wa ulimwengu huu, ninyi ni wa ulimwengu ujao. Kwa hiyo mtu atakapokukanyaga kukuambia kwamba hufai kuishi kwa sababu unasema habari za Injili ya Yesu, we mtazame tu, we muone tu, kwa sababu hajui wewe upande wa pili, wewe upande wa fundisho ulilo nalo, wewe sio wa ulimwengu huu. Ni kwa sababu hiyo basi, hata mtu akikukanyaga hapatauma, hata mtu akikutukana hutaumia, hata mtu akikupiga hutaumia, hata ukilia utaambia piga tu, lakini najua upande wa pili. Jamani, haleluya! Piga tu, wewe niumize, wewe nifunge, wewe nisingizie tu hayo kwamba mimi nimefanya hayo na ninastahili kufa au nastahili kuuawa, sawa tu, lakini mimi najua upande wa pili ambao dunia haiujui. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ambayo nitasema sana kwa ajili yetu pia katika wakati huu tulionao, nitasema vizuri. Namba 5 amesema wanasadiki kuwa Yesu alitoka kwa Mungu.
Yaani wanasadiki kwamba Yesu alitoka mbinguni, tofauti na dunia inavyosimama kusema huyu ni mtoto wa Yusufu, ni mtoto wa Maria. Asitobabaishe. Aachane na sisi tufanye siasa zetu vizuri. Aachane na sisi kutuletea mambo mageni. Lakini wanafunzi wake kwa namna ya yale mafundisho walimjua na walisadiki kwamba ametoka kwa Baba mbinguni. Namba 6, na anasema sasa hawa kwa sababu Mungu wamenijua na kwa sababu wamekujua, kwa sababu wamenikubali, ni kwamba wamekukubali wewe, na waombea hao, sio ulimwengu wale ambao hawanijui, bali ninaombea hawa wanaonijua, kwamba katika elimu hii yote walioipata wasiache. Katika elimu hii yote ya ufalme wa mbinguni wasije wakaukosea tena, wakaikosea tena elimu hiyo, wakaanza mambo mengine. Kamilishe, nenda kafanye kazi niliyokutuma, kawakamilisha hawa. Na mimi nasema hawa kwa sababu ulinipa nami wakawa kwangu, na kwa sababu walikuwa kwangu walinisikiliza, wakawa katika kunisababisha mimi niweze kukutukuza Mungu. Mungu, kwa sababu gani uliwaona hawa kwamba wamekuwa katika mafundisho na ukamilifu? Kwa hiyo Mungu ukatukuzwa ndani yangu kwa sababu ya hawa watu. Sasa na mimi nasema nami ninatukuzwa ndani yao wao walionijua. Mimi Baba, unitukuze mwanao ndani yako, kwa sababu nimekuunganisha na hawa ambao walikuwa wako ukanipa, nikawakamilishia kazi hii, na wao wakanikubali, na mimi natukuzwa ndani yako, ndani yao, na mimi naomba nitukuze ndani yako. Umtukuze mwanao, umtukuze mwanao. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa katika mambo hayo mawili tunaona katika mambo hayo ambao Yesu anamalizia katika utukufu huo, na tunaona kwamba Yesu aliongelea taarifa mbili katika somo hili. Taarifa ya kwanza ni kuwapasha wanafunzi ile furaha yake aliyokuwa nayo baada ya kwamba ameshiriki kazi yake na kushirikiana nao wanafunzi ambao walimuelewa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, alionyesha kuwapasha wanafunzi au kuwaeleza wazi kwamba wamekuwa waaminifu wa kumsikiliza, na amewaonyesha kwamba ninyi mnastahili na ninyi mmekuwa marafiki na watarajiwa, kwa sababu mmeyashika na mmemuelewa yale ambayo alisimama nayo. Jambo la pili, tunaona kwamba alikuwa anatoa taarifa kwa Baba yake ambaye ndiye Mungu katika masuala ya kazi ndani ya Mungu. Kwa hiyo anaingia kwenye utukufu wa moyo wa Mungu. Na wakati huo huo Mungu anamtukuza mwanae kwa ajili ya kazi aliyoimaliza. Na Yesu Kristo anawatukuza wanafunzi wake kwa kazi walioisikiliza. Na wao wakaungamana pamoja na Yesu. Kwa Yesu akatukuzwa ndani yao, na hao Yesu akawatukuza ndani yake pia. Kwa utukufu ule unatukuzwa kwa wanadamu kwa kumjua Yesu, na Yesu anawatukuza hao wanafunzi kwa sababu wamemjua. Na Mungu mbinguni anamtukuza mwanawe kwa sababu amefanya kazi, na mtoto wake Yesu Kristo anamtukuza Mungu wake kwa sababu amempenda na kumpa vyote, na sasa anarudi kwa baba yake.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini tena bado kitambo kidogo mtaniona. Hapo ndio nimesema kwamba nitakuja kwa ajili ya kukaa na somo letu mahali hapo. Niseme Kiswahili kinachoeleweka. Kuona kwa macho haya tunaelewa, si ndio? Mimi hapa ninawaona na ninyi hapa mnaniona. Ninyi mnaona huku madhabahuni, sisi tunaona huko kwenye ukumbi na viti vyote. Haya ni macho ya damu na nyama, ni macho ya kwako, ni macho ya kwangu. Jamani, haleluya. Na kusikia, ninawasikia ninyi mnapokuwa katika namna yoyote ile ya sauti, na ninyi mnanisikia wakati huu ninapoongea na ninapofundisha sauti yangu kwa masikio ya damu na nyama. Halo, ninapokuwa ninaongea mnanisikia. Hiyo ninyi ndio mmekuwa vizuri sana. Mimi kitu ninachokuwa nakisikia huko kinakuwa wakati mwingine sio kizuri, kwa sababu wakati mwingine kinajaa fujo au kinajaa kuleta shida kwa ajili ya utulivu. Ndio sauti hizo wakati mwingine mnakuta naanza kusema pana, msifanye hivi, ni kwa sababu nasikia nini yangu yale yasiyotakiwa. Lakini pia ninapoangalia, ninapowaona ninyi, unaona vitu kama hivi, najisikia tofauti. Hivi yule, ina maana kwamba haya ninayoweza kuwa ninafundisha hayupo au yupo? Mmewahi kuniona kipindi fulani nikiwafokea, tunaongea huku, nafundisha huku, watu wanapiga vinanda kule, watu wanaangalia vitu vingine, si ndio? Niliwahi kufoka mbele ya madhabahu. Na kwa wakati mwingine niwaambie, huwa hasira za kiroho unaweza kukuta ni mpaka nikafanya jambo ambalo sio nzuri. Hasira za kiroho kwa ajili ya wivu wa Bwana. Niwakumbushe kwa nini nasema hivyo. Musa alipokuja na mbao mbili kutoka Sinai mlimani, amepokea zile amri 10 na sheria nyingine za wana Israeli. Kuja akakuta kwamba watu hawa wanafanya madudu. Hasira za Mungu ziliwaka ndani yake. Akachukia kwa ule wivu mkuu sana wa Mungu. Mungu huyu ambaye mimi nimekuja leo amenileta, alafu hawa wamemwacha, yani wanafanya mambo ya ajabu, mapepo yamewaingia. Akashangaa katika zile hasira za wivu wa Bwana, akapasua zile mbao. Ilikuwa sio kidogo, yani ilikuwa ni nguvu ya wivu wa ndani ya Mungu, na Mungu hakumhesabia dhambi, lakini akasema kwamba Bwana itabidi ugharamie. Maana ingekuwa ni dhambi pale kumfuta kwamba hufai, ilikuwa, lakini kwa sababu ya wivu wa Bwana ndani yake akafika mahali akapasua mbao, akasema kwa nini mnafanya haya? Yani sekunde tu, muda mfupi huu hamna Mungu ndani yenu, mmemwacha Mungu ndani yenu, mmeanza kufanya mambo ya ajabu. Wakati huu ambapo ilikuwa mngekuwa mnawaza mambo ya madhabahuni, maana kule Musa aliko ni madhabahuni kwa Mungu. Mngekuwa mnamsikiliza Musa, mnamsubiria Musa ili aje alete vitu, aje apate kuwasikizisha vitu. Lakini leo mnaabudu ndama, mnaabudu vitu visivyo hai. Ndio hasira zake alifanya nini? Alipasua. Sasa mnapotufanya sisi, kwa mfano tunaposimama, alafu ninapokuwa ninaelekeza, ninafundisha, Unakuta mtu yuko vitu vya ajabu ajabu huko, tunasikia vibaya. Baada ya kusema hiki kitu kiwe cha kwako, hiki kitu iwe mali yako, hiki kitu iwe ndio fahari yako, unafika mahali ukisema tu labda mchungaji unyamaze hapa, alafu anze kuuliza maswali sasa. Ndipo utakapoona sasa hasira zinavyoweza kuwaka. Sasa na ndipo na wengine mtajua. Unamuuliza mtu swali yale yale ambayo ninaongea hapa, mtu anashindwa kukujibu. Lakini alikuwa anakusikiliza. Jamani, haleluya. Sijui unaweza kusema nini katika hali ya kuwatunza watu hawa wanaokusikiliza wasiingie nini? Wasiingie application nyingine za kuwaharibia kile unachowafundisha. Ni kwa sababu ya macho haya nimesema, macho ya damu na nyama, na masikio haya ya nyama. Masikio ya damu na nyama yanaposikia kitu, niliwahi kuambia tukiwa hapa kwenye ibada, kikitokea kitu chochote cha ajabu, kikasikika kitu chochote cha ajabu, ama tumekiona ama tumekisikia, hamtanisikiliza mimi. Macho na masikio yote yatageukia hicho mlichokisikia na hicho mnachokiona. Nilisema siku moja tu, kwa mfano tuko hapa sisi barabarani, ukasikia tu puu barabarani, yani kukasia tu puu. Sasa tayari watu wanajua kuna nini kwa sauti, masikio yamefanya nini? Yamesikia. Watahitaji jicho lione, watainuka wote. Hawamtajali kwamba mimi nimesimama hapa naongea. Mtasimama kuanza kuangalia kilicholia mmekisikia. Sasa hapa hapa mtaanza kusema, ye mwe jamani, huona watu wamekufa mwe. Unakuta wengine tayari wameanza kutoka. Hawatasema hapa wako ibadani. Kuna vitu ambavyo vinavuta, vinafanya. Sasa napoanza kutoka, yani ninawaambia hayo ndiyo connection ambazo huwa zinakuwa katika namna ya madhabahu mbili. Unaweza ukawa unasikia madhabahu isiyo ya kwako, lakini ipo madhabahu ya kwako. Kwa ndio yakitokea hayo utakuta kwamba je, mwe maskini, je, hivi ndio hivi hawajafa pale kweli? Hawajafa kweli? Je, mwe, unakuta tayari mtu anatoka mmoja mmoja, anatoka labda ni ndugu yangu, labda kuna ndugu yangu. Macho ya damu na nyama akiwa amekufa, aliondolewa kwao, alizikwa, wanaona. Wakazungumza hata wakaanza kujadiliana kwamba sasa tumekwisha, kwa sababu amekufa yule tuliye mtegemea, sasa tumekwisha. Wakazungumza namna gani ya kujiponya, namna gani ya kujitetea, kwa sababu wameona macho yao. Lakini baada ya siku tatu wakaona tena kwa macho yao Yesu yu hai. Anasema, njoni muone ishara na muone makovu yangu. Heri yake mtu anayeamini pasipokuona. Wakati wengine wanafunzi walikuwa wanabisha, wanasema nisipoona mimi makovu yake na alama za kifo chake siwezi kuamini haya mnayosema. Lakini Yesu akasema, njoo, haya njoo wewe mbishi Tomaso, njoo angalia, haya hizi ndio alama zangu, haya njoo papase na ubavu wangu. Akawa anashughulika mpaka Tomaso akasema, hapana, bali nimeamini, acha na ubavu wako, nimekuamini kwamba ni wewe, acha. Akasema heri wanaoamini pasipokuona. Lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo macho yao yakaona Yesu Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kushuhudia hayo, ikawa imetimia wapi? Katika haya aliyosema, bado muda kidogo hamtaniona, bado muda kidogo tena mtaniona. Ikawa imetimia kwa wanafunzi. Sasa theolojia hii ya bado kidogo hamtaniona na bado kidogo mtaniona ilikuwa ni theolojia kubwa sana ya elimu ya dini, elimu ya kiroho, elimu ya wokovu, elimu ya imani katika Yesu Kristo. Mtu anapofika katika wakati huu ambao Yesu hayupo, aliyesema haya, anachukuliwa katika fundisho la masikio na macho ya rohoni. Unachukuliwa na kufundishwa katika suala zima la macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Halo? Halo? Kwamba sasa alikuwepo yeye aliyesema haya, na wakati huo anaposema walikuwepo waliokuwa wanamsikiliza, lakini hao wote hawapo. Aliyesema hayupo, aliyokuwa anawaambia hawapo. Je, haya maneno yaliisha? Je, haya mafundisho yaliisha? Ni kwamba yapo. Aliyasema Yesu, yaliyoandikwa yalikuwa na viwango. Kuna mambo mengine yale ambayo sio Injili. Hiyo niwape theolojia kidogo katika mambo ya darasani. Kuna mambo ambayo yalipokuwa yametimia kwa nyakati zile hayaendelei, kwa kumaanisha kwamba yalitimia na kuweza kutimiza kusudi mahali pale. Hayaendelei tena katika mfumo ule wa yalivyosikika, yalivyoonekana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kuna mambo ambayo siwezi kuanza kusema kwa sababu ingekuwa ni semina au theolojia nyingine tunafundisha, tungesema mambo mfano mambo haya. Mungeanza kuandika kwamba huu ndio mfano wa mambo ambayo yalitimia. Leo hatuwezi tukawa tunayazungumzia katika nini? Katika uhalisia wake mwingine. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa mjue kwamba yapo hayo. Lakini ninachotaka kuzungumzia leo, munaonaje hiyo kidogo? Hiyo bado kidogo hamtaniona. Alafu bado kidogo mtaniona. Mtamuona nani? Mtamuonaje? Okay, tunasema ni Yesu mwenyewe. Sisi tuna Yesu aliyesema. Sasa leo sisi tunashirikije chakula hiki? Tunashirikije neno hili? Tunamuona vipi? Tunamuona kwa tukio gani na gani? Kwa tukio lipi na lipi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pale nimewaambia kichwa kile kwamba Yesu kuelekea msalabani. Ilikuwa ni lugha ya Yesu kuelekea msalaba. Hayo ndiyo alikuwa amezungumzia. Sasa leo lugha hiyo hiyo sisi kwetu ina lugha za Yesu anayesimama katika namna ile ya kutufundisha msalaba aliyoweza kuendea. Na kwa sababu aliuendea msalaba, kwa mtu ambaye anamwamini na kukubali kwamba Yesu ni Bwana, anaingia kwenye mwelekeo huo wa kuelekea msalaba. Nani ameandika vizuri? Nisomee ulivyoandika. Uliandika na nisomee ulivyoandika nilivyokuelekeza.
Halo? Halo? Saa ya Bwana ya kuelekea msalabani, hapa kuna testi, kuna mambo ambayo hayajazungumzwa hapa, yamezungumzwa huko kwenye sura za nyuma ambako wanafunzi wamekwisha kuambiwa, alafu mpaka kaanza kuwasifu kwamba wameelewa hawa watu. Lakini kabla ya kuwasifu pale, amewaambia mpaka mambo mengine. Alikuwa anaambia kwamba ninyi hamuna imani. Mungelikuwa na imani mnaweza kiasi cha hata mbegu ya haradali, mharadali. Jamani, hii miti hapa mbele ndiyo miharadali. Wangapi wanafahamu hivyo? Wale waliokuwa hawafahamu kwamba hii ni miti gani, hii miti tuliyopanda kivuli ndiyo miharadali yenyewe. Kwa mnavyoona zile mbegu zile, ukipasua mle ndani, hata ukitaka ukashike kambegu kamoja unakuta hawezi. Kwa hiyo alikuwa anasema mbegu kama ile kamoja kamoja. Anasema kwamba ungekuwa na imani ya angalau kambegu kale ka haradali, ungekuwa unafika mahali unasema mlima huu ng'oka ukajitose baharini na uhame kutoka mahali hapa. Lakini haiwezekani. Wanafunzi wako wanasema, Bwana tuongeze imani. Unaona vitu kama hivyo eh? Kwa hiyo walikuwa wanamsikia anafundisha hivyo, lakini walifika mahali walifanya nini? Walibidi wayaishi mafundisho ya Yesu, wayazingatie mafundisho ya Yesu kwa wakati wote, wakayashika na wakamwamini. Sisi tunapokubali, tunaposikia, tunapoamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, tunaingia katika saa ya kuelekea msalaba, ambayo tunapoelekea msalaba tunaingia, tunajiungamanisha kwenye mateso ya Yesu ya moja, kama ulikuwa mwizi, kuacha wizi wako, kwanza kuteseka, unatamani kuiba lakini haiwezekani kuiba tena. Halo, unatamani ujambazi wako uliokuwa nao, lakini haiwezekani tena kushika silaha ya ujambazi, haiwezekani. Sababu ya msalaba, kifo, ujambazi unakufa, ulevi ulioupenda unakufa kwa sababu msalaba. Jamani haleluya, jamani haleluya. Kwa sababu ya msalaba, uzinzi unakufa kwa sababu ya msalaba. Matusi ya mtu wanayemporomoka kama maji yanakufa kwa sababu ya mafundisho ya msalaba, saa ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo ndiyo kitambo kidogo hamtaniona. Na wewe hicho kitambo kidogo hutayaona. Kitambo kidogo hutaona wizi wako, hutaona ulevi wako, hutaona ujambazi wako, hutaona ujeuri wako, ule ujeuri wa kutokuokoka, unafanya mambo yote katika namna unavyotaka. Hautakuwa hivyo tena kwa kitambo kidogo, hautaona. Kwa sababu ya hayo hutaonekana. Ukifanya hayo hutaonekana. Ukitembea na hayo hutaonekana. Ukikaa kwenye hayo muda kitambo kidogo.